Yafahamu matukio na baadhi ya mambo ambayo walikuwa nayo marais ambao walibahatika kuiongoza Marekani toka nchi hiyo ilipopata uhuru mwaka 1776. Kabla sijaenda huko, nikwambie jambo moja. Jengo la Ikulu White House ya Marekani, hili ni jengo ambalo halikudizainiwa na Marekani bali lilidizainiwa na mtu kutoka Ireland, na hii ilikuwa mwaka 1792. Unaambiwa mpaka hivi sasa taifa la Marekani limeongozwa na marais 45. Yawezekana pia nchi hii itakuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimeongozwa na marais wengi zaidi, na rais wa mwisho ni Donald Trump, ikiwa kwa sasa wapo kwenye uchaguzi. Yawezekana atarudi ama hatarudi. Kikubwa ungana nami. Kwanza unaambiwa kwamba Donald Trump inaaminika kwamba huyu ndiye rais wa 45 kuiongoza Marekani ama kuingia ikulu ya Marekani, White House. Lakini liko jambo lingine ambalo yawezekana litakuchanganya kidogo. Watu walioiongoza Marekani ni watu 44. Hebu nisikilize kwa makini. Maelezo haya kiukweli yatakuchanganya kwa 45 na 44, lakini ukweli ni kwamba mwaka 1885 hadi mwaka 1889 Marekani iliongozwa na rais mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Grover Cleveland. Aliongoza kwa kipindi kimoja tu, ila baadaye alikuja kugombea tena, ilikuwa mwaka 1893 na alishinda na akaiongoza Marekani kwa kipindi kingine cha pili na kipindi cha tofauti, na alipokuja kuiongoza kwa awamu nyingine akaja kuiongoza kama ni rais wa 24, ikiwa mwanzoni aliiongoza kama rais wa 22, na alipoongoza kama rais wa 24 aliongoza mwaka 1893 hadi mwaka 1897. Kwa hiyo hapa nadhani utakuwa umenielewa. Watu walioiongoza Marekani ni watu 44, lakini marais walioiongoza Marekani ni marais 45. Lakini jambo lingine ambalo linamhusisha rais wa Marekani, rais wa 32, huyu alikuwa anaitwa Franklin D. Roosevelt. Historia inasema kwamba huyu ndio rais wa Marekani ambaye alidumu kwa muda mrefu madarakani, aliongoza vipindi vinne. Hii ni tofauti na marais wengine wote ambao wameiongoza Marekani. Asilimia kubwa marais wote wa Marekani 45 wamekuwa wakiongoza vipindi viwili tu. Unaambiwa kwamba huyu bwana alianza kuiongoza Marekani mwaka 1933 hadi mwaka 1945 mpaka alipokufa na alifia madarakani. Na sababu kubwa ya kuiongoza Marekani kwa vipindi vyote vinne mfululizo, hii ni kutokana na ushawishi wake mkubwa aliowashawishi wabunge juu ya kuongezewa muda kutokana na taifa kipindi hicho lilikuwa kwenye anguko kubwa la kiuchumi. Hivyo swala la kuendelea kufanya uchaguzi kuwabadilisha marais lisingekuwa jambo jema ikiwa taifa limekabiliwa na anguko kubwa la kiuchumi. Rais mwingine alikuwa anaitwa John F. Kennedy. Huyu ndiye inaaminika kwamba ndiye rais aliyewahi kuchaguliwa urais kuiongoza Marekani akiwa na umri mdogo zaidi. Alikuwa na umri wa miaka 43, lakini pia huyu ndiye rais wa kwanza kuwa Mkatoliki na alikuwa ni rais wa 35. Lakini pia rais huyu aliuawa kwa kupigwa risasi, na hii ilikuwa mwaka 1963 tarehe 22 Novemba. Japo yupo rais mwingine alifahamika kwa jina la Abraham Lincoln. Huyu alikuwa ni rais wa 16 na huyu ndiye aliyekuwa rais wa kwanza kuuawa akiwa madarakani. Huyu aliuawa ilikuwa mwaka 1865. Jambo lingine linamhusisha Rais Benjamin Harrison. Huyu ni rais ambaye mwaka 1891 kwa mara ya kwanza ikulu ya Marekani iliwekwa umeme, White House, na inasemekana kwamba rais huyu Harrison hakuwahi kuigusa swichi yoyote ndani ya White House kwa sababu alikuwa anaogopa kupigwa shoti. Lakini yuko rais mwingine anayefahamika kwa jina la John Tyler. Huyu ndiye rais ambaye inaaminika alikuwa na watoto wengi zaidi, haijawahi kutokea. Wanasema kwamba rais huyu alikuwa ana watoto 15. Hii ni tofauti na marais wengine. Yupo rais mwingine aliyekuwa anafahamika kwa jina la Ronald Reagan. Huyu ndiye rais ambaye historia inatuambia aliyechaguliwa akiwa na umri mkubwa zaidi, tofauti na marais wengine walioiongoza Marekani. Rais huyu alichaguliwa akiwa na umri wa miaka 73 na aliongoza vipindi viwili kama ilivyo kawaida kwa marais wengine.
Na haya ni machache tu ambayo mimi nimekupa yanayohusisha baadhi ya marais ambao waliowahi kuiongoza Marekani, ikiwa hadi hivi sasa marais zaidi ya 45 wameshaiongoza Marekani toka mwaka 1776. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama, lakini usisahau kusubscribe channel yetu.